Hawa wazazi wanaweza wakakusababishia wewe balaa. Naona mtu anaokota makopo, anasema peke yake, anakwenda mwenda wazimu. Mwangalieni background yake, amefanya nini nyumbani kwa baba na mama? Angalieni alivyoishi na wazazi wake. Na mwenzetu mwingine anafanikiwa, anakwenda tu kila anachokiuza, hata akitaka kuuza mawe atanunuliwa. Ile jiwe inshallah alipake pake rangi, watu watakwenda kununua. Dua za wazazi wake wawili kila wakati, sawa, qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sasa kumbuka wewe ni mara ngapi umemtukana baba au umemkejeli au umeleta ujeuri mbele yake au mama. Na katika hao wazazi wawili, mama ndo ana daraja kubwa hata kuliko baba, na yeye ndo anaonewa sana, hathaminiwi kabisa kwa sababu ndo mama, labda kwa sababu ya ile huruma yake. Ana daraja tatu mama, moja, mbili, tatu, alafu moja tu ndo anayo baba. Na hiyo moja pia si usione kwamba ndo ni dhaifu, unatakiwa uwe na heshima na taadhima kwa wazazi wako wawili. Kwa hiyo mshukuru Mungu na washukuru wazazi wako wawili. Jambo la tatu, wa aqimu salah wa atu zaka. Kila pahala unapoisoma aya simamisheni sala, toeni zaka, unaambiwa mtu atakayesali ana mali hatoi zaka hakubaliwi, na mtu atakayetoa zaka sala hasali hakubaliwi. Lazima uyafanye mawili yote kwa pamoja. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Wattaqu nnara allati uiddat lilkafirin, uogopeni moto ulioandaliwa kwa makafiri. Wa atiu llaha warasula la'allakum turhamun, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume wake katika lile aliloamrisha na katika yale aliyoyakataza, la'allakum, ili mupate turhamuna, kupata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao watakaozipata rehma zake insha Allah.